Yes, I hope uko poa kabisa. Bana Nigeria huko kuna mwanafunzi mmoja anashikiliwa na shule yake, lakini pia anashikiliwa na kituo cha polisi baada ya mwanafunzi huyo kuweza kumwandikia barua ya kumapproach mwalimu wake. Mwalimu anaitwa Anuti Chioma. By the way, mwanafunzi huyo ameweza kuandika ujumbe, so nitaweza kutafsiri hapa juu kwa juu kwa jinsi ambavyo ameweza kuandika. Hii ni sauti kutoka ndani kabisa ambayo inamaanisha kile ambacho nakiandika hapa. Toka siku ya kwanza nimeweza kukuona ulichanganya ubongo wangu, ulishindwa kufanya hata kazi. Kila muda nilipokuwa nikikuona nilikuwa nahisi macho yangu yanaona kitu kizuri. And I call you, this is serious, nakwambia. Niko bado shuleni lakini nina plani za kuwa mtu tajiri. And na nitaweza kuhandle baadhi ya vitu vidogo vidogo. Acha nikwambie, umri haujalishi katika mapenzi. I'm becoming very useful also becomes keeping things about you. Nimekuwa mzembe kwa sababu ya kuwa na kufikiria kila muda. I close my eyes, see your picture. Kila napofumba macho naona sura yako. Consider my request, me use. Naomba nikubalie ombi langu hata kwa mara moja. You as in love, pain codes. So ameweza kuandika mwanafunzi huyo jinsi gani ambavyo yeye anavutiwa na mwalimu wake huyo. So hii ni barua ambayo mwanafunzi huyo ameweza kuiandika kwa mwalimu wake kumuonesha jinsi gani ambavyo yeye anavutiwa au mwanafunzi huyo amedata katika penzi na mwalimu wake. So kibongobongo sasa ni kama isha kutokea. So shule bado inamshikilia mwanafunzi huyo. Kwa nini amefanya kitu kama hichi? Kwa sababu mwanafunzi ameandika barua jinsi gani ambavyo yeye anavutiwa na mwalimu wake. So unaweza kuona mwanafunzi amepagawa na penzi la mwalimu. So mwalimu ndo ameweza kuiposti hiyo barua na kuweza kuwafadia baadhi ya uongozi wa shule, amini hata mpaka wazazi wake kuwatafuta. So wewe unaona kitu gani? Je, mwanafunzi ana haki ya kumpenda mwalimu? Ikitokea mwanafunzi labda amezidi miaka 18, je, mwanafunzi huyo ana haki ya kumpenda mwalimu, kuvutiwa na mwalimu mwanafunzi huyo, au inakaaje? So hiyo ni message ambayo mwanafunzi huyo bwana ameandika kwa mwalimu wake, jinsi gani ambavyo yeye anamvutia mwalimu, ama jinsi gani ambavyo yeye amekuwa akivutiwa na huyo mwalimu wake na anavyompenda kila kukicha. So wewe ushakutana kesi kama hii maybe katika maisha ama kuweza kuisikia kwamba mwanafunzi anazimika na anampenda mwalimu wake? Ushawahi kukutana nayo na ulikutana nayo wapi? So tuambie hapo chini kwenye comment section ili kuweza kujua, je, ikitokea itakuwaje? Jaribu kuvaa viatu vya mzazi vya huyu mtoto, kwamba unapokea kesi kutoka kwa mwalimu kwamba mwanao amemtongoza mwalimu. Jaribu kuvaa viatu vyake uone, je, vinaweza kukufiti hivyo viatu? So wanafunzi ndio hivyo bana, ameamua kufunguka na kusema kweli jinsi gani ambavyo anavutiwa na mwalimu wake. Niambie hapo chini kwenye comment, je, mwanafunzi alikuwa yuko sahihi kusema kile ambacho anakiwaza kutoka kwenye moyo wake?